Chris amedungwa mara mingi sana, huku miguu amedungwa, sijui ni mara tatu hii side, dungwa mara mingi sana, huku miguu amedungwa, sijui ni mara tatu hii side, huku amedungwa. Hii mkono yenye niko na
Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ikiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, kucomment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja.
imedungwa four times.
Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Guys, tunafanyanga umalaya wetu sisi wenyewe but tunawaumiza wazazi wetu, tunawaumiza, tunaumiza familia zetu. Katika hizi vituko zote tunazozifanya, at the end of the day, wenye wanabaki wakilia, wenye wanabaki wakihuzunika ni wazazi wetu. Hebu angalia huyu mama venye analia, maskini ya Mungu. Hawezi hata kuelezea kwa ile picha aliyoiona kwa huyo mtoto wake, hawezi hata kuielezea. Anasema sijui nielezee vipi. Alidungwa macho. Nao wanaume nao, sijajua ni kwa nini huwa watu wengi sijaelewa hiyo shida, yani sijaelewa. Unapata mtu akikuua kitu yenye anakimbilia ni kukudunga macho na kukukata hizi vidole. Unaona hizi vidole? Na kama hata kudunga macho, basi atakukata kichwa na aende nacho tena, ndo aende nacho kabisa mahali kwa kwamba ukicheza hata hicho kichwa kupatikana kitopatikana, utazikwa bila kichwa. Sasa a mother of two kids, watoto wawili, uchumi huu wa Kenya, unatarajia watoto wako watalelewa vipi? Wewe ushakufa ndio, ushakatwa katwa, ushakufa. Yaani sister yake anasema mpaka kumwangalia nilifunguliwa mwili nikasema no, huyu sio dadangu. Lakini kilichowafanya wamjue ni kucha za miguu, si za mikono. Already alikuwa amekatwa huku, alikuwa already ashadungwa dungwa huku. Mimi huwa nawaambia guys, haya wanaume hapana, hao wanaume Nimekataa. Si kama mwanamke ameamua kwamba hakutaki, sukatalikike. Si useme kama mwanamke amesema hakutaki, mwambie ni sawa tu. We, hiyo mwili yake vile inafanana. Ilituma kwa grupu ingine hapo ya Kikalenjin. Nilibaki what? Nilibaki kujiuliza nitawahi date. Mimi nitawahi date. Hebu eji songe songe. Hebu natamani sasa kama ingelikuwa eji inavutwa na remote, mimi ningevuta ya kwangu nikaenda menopause, yakaisha. Yaani kinembe ilikatwa, macho hizi, macho hizi. Hata sijajua huwa wanatumia nini kudunga hizi macho mpaka unapata tu mtu anadunga mara moja na anatoa hivi. Kwani wanatumia nini? Kwani ni vifaa gani zenye huwa wanatumia? Huyo msichana walimtengeneza vibaya. Na before hivyo huyo jamani, kwa sababu alipatikana na damu, hiyo damu ilikuwa sister yake anasema kwa sababu ya ile cloth blood alikuwa ameturn black. Damu unapata zinatiririka kwa, yani michirizo ya damu. Walimudinya mpaka wakatosheka, ndo wakamua. Walijimalizia haja zao kwanza, ndo wakamuua. Huko umeacha visichana vyako vinalia, huko umeacha vitoto vyako vinalia. Ladies, Itabidi sasa muchanuke akili. Wanaoumia roho ni hawa mama, ni hawa wazazi wenu, kwa sababu na huu uchumi wa Ruto, mtu anajiuliza, mimi nitalea aje wajukuu wangu? Tegemeo lake ilikuwa ni wewe. Ah, wewe sasa ndo umeenda umedungwa dungwa ukafanywa fanywa hii yote. We. Wanawake, hebu tujaribu kwa makini guys, huku kunakoenda huku. Mimi huyu dada amenifanya siku za kuhesabu napika nyama, lakini sina haja nazo, sina haja nazo kabisa. Sisi hata njaa nazo sina, kwa sababu ukiangalia ule mwili unashindwa, huyu mtu alianzaje? Huwa wanamuua kwanza ndo wamfanyie vile, ama ile ni punishment mtu unaipewa ukiwa hai halafu ndo wakuue? Kichwa huku kimepigwa pigwa hivi, ama ni kule kujidefend. Pengine alikuwa anajitetea maskini, pengine alikuwa anajitetea ile anang'ang'ana, usinifanye hivi, usinifanye hivi, niko na watoto maskini. Tabidi wanawake mchanuke. Chokua alisema mbebe visu na chupa, lakini naona hata hizi zote hazisaidii sasa. Kitakachofuata nendeni mkadinyane na wao police station. Na hatujali rorosi, kwa sababu ukiangalia sisi ndo wenye tunaumia, sisi watoto wetu ndo wanaumia. Wakati mimi nimefariki, ukumbuke niko na watoto wananitegemea. Mamangu alinizaa mimi akanilea mimi ili nikuje nimsaidie, sikukuja nikumwachia mzigo. Una imagine mama amezeeka, halafu sasa ndo yeye sahii anachukua jukumu la kuwalea kama vile alikuwa anakulea wewe. Hawezi, hana nguvu tena. Nguvu alizokuwa nazo za kukulea wewe si sawasawa na nguvu zenye atakuwa nazo na kulea hawa wajukuu, si sawasawa. Alafu nikaona Matara amedunga suti. Yaani Pastor Kanyari mwenye aliuliwa ndugu yake Wahu, Charlotte Wahu, amevaa tu normal t-shirt. Huh? Bwana Matara kadunga tai na ile tai mpaka na ile suti kabisa. Mayani alivaa official. Hata kama ako kwenye pingu lakini jamaa alidunga official. Mnacheza na Kenya nyinyi. Sasa huyu mwenye juzi alikuwa anasema kwamba unaona ukifika tu pale rumande unatolewa nguo zote. Huyu bwana hizi nguo alizitoa wapi? Hizi suti kali kali hizi alizitoa wapi? Kenya yetu hii haitawahi shamani. Never, haitawahi. Wanawake tutazidi kuuawa, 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 kuuawa. Tunaambiwa tu watu wanafanya investigation. Investigation hiyo inachukua miaka na miaka, mtu unakuja unapata ameachiliwa, ameenda amefanya tena. Ni sisi wanawake tuko makini, mama zetu wanaumia. Huyu mama mimi amenitoa machozi, yaani huyu mama amenifanya machozi akamwagika, ndipo maskini ya Mungu analia, anasema sijui hata nitaelezea vipi. Yaani hata ile njia ya kwamba nayo ndo aelezee hana, kwa sababu ule uchungu na kile kidonda anachokisikia mle ndani ya moyo wake kuelezea hana na hana.